Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Mimi kwa majina wananiita Adela, niko Burundi. Nimefurahi sana kusema ushuhuda wangu juu ni venye niliona Yesu amenitendea. Kwa kweli mimi nimepona. Ilikuwa tarehe 10 njo nikasikia mwili unaniwasha, nilikuwa namaliza masiku mwili unaniwasha sehemu za siri. Nikawaza kwenye ndatoa dawa, nikafungula ku Facebook mtandao, nikakuta pale pale mtumishi alikuwa anaombea wagonjwa, kuombea wagonjwa. Nikapita na mimi nikajiweka mkononi kwa Yesu, nikasema hivi, na mimi niko naombea wagonjwa, na mimi pia ninaugua, nikifungua moyo wangu napasha na mimi kupona. Ndio nikafungua moyo, akaombea wagonjwa, na mimi nikasema Yesu uniguse, na mimi niko wako, na mimi naugua, usikie maombi yangu. Mtumishi alipoomba alimaliza tu, nikasikia akasema mwenyewe alikuwa anasikia maumivu mwili, anasikia kwenyewe anaugua, acheke mwili. Na mimi nikasema ngoja nijisikie gisi niko. Nikasikia ile ya kuwasha inaanza kupunguka. Ilikuwa nilifungua mtandao saa vile masaa 12 hivyo, ikafika saa 1 ile ya kuwashwa ikasimama. Nikasema hivi siwezi nikajibakiza hemo kizuri kama hiki Yesu yenyewe chenye ananitendea, na mimi napasha nitoe ushuhuda. Ndio nikaandika katoa ushuhuda wangu. Kwa hiyo nimeshukuru sana, hazidi kutuombea, lakini mimi Yesu ameniponya ugonjwa huyo wa kujikuna kwenye mwili, ng'ambo za siri. Nimepona hivi, namshukuru Mungu.